Je, mtazamaji, ungependa mtoto wako aweze kufikia ukuaji ulio timilifu? Sikiliza ushuhuda huu wa kuvutia kutoka kwa mzazi huyu ambaye ni kiongozi wa dini pia.
Kwa jina naitwa Omari Bakari Omari, ni shekhe wa tarafa hii ya Kilolo. Wakati mwenzangu ni mjamzito, tulianza kwenda kliniki tu. Baada ya kupima grupu la damu, tukaonekana kwamba kidogo damu zetu zina utofauti, yeye ni negative, mimi positive. Madaktari wakashauri kwamba na dawa anti-D ile inapatikana kwa gharama kubwa sana. Ujauzito unapofika miezi 7, basi tuchome dozi ya kwanza, na baada ya kujifungua chome dozi ya pili. Na gharama yake ilikuwa ni takriban kama kwenye 130,000 mpaka 140,000. Wakatujalia mtoto wa kike. Na katika kipindi chote hicho sikumwachapo kwenda kukaa na hudhuria naye kliniki.
Wahenga walisema nyota njema huonekana asubuhi. Ushuhuda wa baba huyu katika kushiriki malezi kwa huyu mtoto wake tangu akiwa tumboni ni mfano mzuri kufikia ukuaji ulio timilifu kwa mtoto. Mtazamaji wa Makutano TV, karibu. Hii ni makala kutoka katika halmashauri 5 za mkoa wa Iringa. Kikubwa tunaangazia uzinduzi wa Program Jumuishi ya Taifa ya Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto mwenye umri 0 hadi miaka 8 kwa ngazi ya halmashauri.
Mpaka leo tumehitimisha uzinduzi katika halmashauri ya 5 ambayo ni halmashauri ya Kilolo. Kimsingi mapokeo yamekuwa mazuri sana. Watendaji wote kutoka idara zote ambazo zinahusika kwenye utekelezaji wa programu ya PJT MMMAM wamepokea kwa bashasha kabisa, huku wakihimiza kwamba wataenda kufanyia kazi yale maeneo yote ambayo tumekubaliana kwenye utekelezaji wa programu ya PJT MMMAM.
Walikuwa na wakihusisha wataalamu wa lishe, lakini wataalamu wa huduma za afya za mama na mtoto, wataalamu wa maendeleo ya jamii, wataalamu wa ustawi wa jamii, lakini pia tulikuwa nao wamiliki au wasimamizi wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana kwa maana ya daycare center. Lakini sambamba na hao tulikuwa na wasimamizi wa makao ya kulelea watoto yatima sambamba na watendaji wa kata ambao kimsingi katika utekelezaji wa programu hii ni wadau muhimu katika kutekeleza programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto.
Katika kikao cha tathmini kilichofanyika Dodoma mwezi Disemba mwaka jana, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Ndugu Amon Mpanju aliagiza ifikapo Aprili 2024 programu hii iwe imeshuka katika ngazi ya halmashauri zote hapa nchini. Hapa tutawasikia baadhi ya makatibu tawala wa wilaya, meya na wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi na baadhi ya watendaji wakizungumzia namna walivyopokea na watakavyotekeleza ajenda hii ya mtoto.
Baada ya kusema hayo maneno machache, naomba nitamke rasmi kuwa hii programu imezinduliwa. Asante.
Taifa lolote linalojali kesho yake huwa linajali watoto wake. Tumeelezwa hapa kwamba taifa linalojengwa linajengwa kutoka kwenye miaka 0 mpaka 8. Yaani pale ndipo unapotengeneza taifa kamili kwa kutengeneza ule ubongo wa binadamu atakayekuja kuwapo kesho. Kwa hiyo kumbe mtoto yule anatengenezwa katika umri huo.
Sisi wote ndugu zangu tunafahamu hapa visa mbalimbali vimekuwa vikiripotiwa juu ya watoto zetu. Sasa sisi hapa tuliopo hapa tunapaswa kugeuka kuwa sauti yao, tunapaswa kuwa sauti yao. Tumekuwa tukipokea visa mbalimbali vingi vikubwa vya kutisha, vya kusisimua, ambavyo kwa kweli kama visa hivyo vitaendelea kufumbiwa macho, tunataraji kuwa na jamii iliyo ya hovyo sana miaka michache ambayo tunaendea. Tunataraji kuwa na jamii ya watu wa hovyo sana. Kwa tukio hili ambalo tunalifanya, tunajenga watoto zetu na hivyo tunajenga taifa letu.
Programu hii itatusaidia kwa sababu wanufaika wa kwanza wanatoka kwenye mitaa yetu na kwenye kata zetu.
Tumejifunza vitu vingi, tumejifunza jinsi ya malezi na makuzi ya mtoto. Hivyo kama kaimu mtendaji wa kata nitajitahidi kushirikiana na watendaji wa vijiji, wadau mbalimbali, lakini pia kikubwa tutapeleka taarifa kwenye kamati za maendeleo za kata ili hata wenyeviti wa vijiji waweze kuzijua hizi program.
Katika hii programu kwanza naenda kutibu hasa kwa mama wajawazito ambao walikuwa hawajui kama makuzi na malezi ya mtoto yanaanzia kuanzia tumboni, lakini pia kwa kuongea naye.
Kumbuke kwamba programu hii ni mkoba unaobeba wadau wa mtoto katika ngazi zote za kijamii. Katika mchakato huu, viongozi wa dini, wakuu wa vituo vya malezi ya watoto hawajaachwa nyuma.
Naitwa Padre Zakaria Mfyagisa, padre wa jimbo la Iringa, Tanzania. Kwetu sisi kama viongozi wa dini, malezi ya watoto ndo mwanzo kabisa, au ni nyenzo stahiki ya kumlea mtoto kufikia utu uzima. Nitoe ari kwamba kwa wazazi wote, dini zote, kwamba wazazi wote wanapasika kuwajibika kwa malezi ya watoto ili waweze kulelewa vizuri kielimu na baadaye kuishika imani, ndio nyenzo muhimu katika maadili ya mtoto katika makuzi yake.
Pale shuleni kwangu watoto wangu wengi sana wanapenda kuchora. Kuna wengine ambao wanapenda sana kubeba watoto zile toys. Huwa ninatumia muda mwingi sana kwa mfano kuwapa karatasi na penseli na rangi kwa ajili ya kuchora. Ninafikiri kwamba kupitia wao kupenda kuchora mara kwa mara, huenda watakapokuja kuwa watu wakubwa au kwenye level yote ya makuzi yao, huenda watakuja kuwa wachoraji na pengine kufanya vitu vingine.
Pamoja na uzinduzi wa programu hii, wananchi wanaona vikwazo kadhaa ambavyo vinapaswa kuangaliwa kwa jicho la karibu wakati wa utekelezaji.
Pamoja na kwamba MAMU imekuja inatusaidia, lakini ziko changamoto kubwa ambazo mimi naziona kama RDO za kisera. Kwa mfano sera za afya, sera za maji, za mazingira, sera za elimu. Sasa nikija kwenye swala la maji, swala la maji ambalo linatekelezwa pia ndani ya RDO, unakuta sisi tumemsaidia mtoto mdogo kwa sababu kwa kacha zilizoko mtoto ndiye anaenda kuchota maji na mama akiwa mjamzito. Tumeleta maji mlimani. Sera ya maji inakuja inasema huyu mama anatakiwa kulipa na kwa pesa nyingi, au maji yanatakiwa yaongozwe na RUWASA. Sasa ile huduma ambayo unategemea kwamba ni unaondokana na ukatili wa kina mama na watoto hawa, sera nyingine inataka huyu aweze kulipa, hana kipato ndani ya nyumba. Baadaye unakuta huyu anaacha, bado anaendelea kuwatuma wale watoto waende kuchota maji mtoni.
Sisi tuna mradi ambao unaitwa Binti Bora. Hao ni mabinti walipata watoto wakiwa watoto miaka 10 mpaka 19. Unaweza kuona umri wao. Kwa hiyo wanahitaji sana hii program kwenye malezi, kwenye afya na vitu vingine. Changamoto zipo hasa katika rasilimali. Utakuta watu wanahitaji kufanya, lakini wanahitaji waende sehemu, usafiri wa shida, wakati mwingine vifaa vyenyewe. Kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati sasa wadau na serikali kukaa pamoja namna gani ya kuangalia ili watu waweze kufika sehemu na kutoa huduma.
PJT MMMAM ilizinduliwa rasmi kitaifa Disemba 2021. Kimkoa ilizinduliwa Septemba 2023. Afua zinazotekelezwa katika programu hii ni tano: afya bora, lishe toshelezi, malezi yenye mwitikio, fursa za ujifunzaji wa awali na ulinzi na usalama wa mtoto.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutuwezesha katika kuendeleza programu hii jumuishi ya taifa. Katika mkoa wa Iringa tumefanikiwa kutoa elimu na kuzindua programu jumuishi ya taifa ya makuzi na malezi ya awali ya mtoto kwa halmashauri zote tano. Na katika halmashauri zote tano tumefundisha maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, lakini na watendaji wa kata kutokana na mwongozo jinsi ulivyotoa maelekezo. Katika utekelezaji wa programu hii tumetoa scorecard ambayo ni fomu maalum ya kujaza utekelezaji wa kazi hii ya MAMU katika ngazi ya jamii.
Nasi watu wa mkoa au waratibu wote tutafanya ufuatiliaji wa kina kwa kila kata kujua jinsi wanaweza kufanikisha na kutoa elimu ya makuzi na malezi kwa ngazi ya jamii ili kufanikisha mpango huu wa kitaifa. Nawashukuru sana wakurugenzi, wakuu wa wilaya, madasi na wa viongozi wa madiwani, wenyeviti wa madiwani kwa kazi kubwa waliofanya na ushirikiano mkubwa waliotuonyesha. Tunaamini programu hii jumuishi tutafanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa maana sekta zote zimejumuishwa na viongozi wote wamejumuishwa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kuweka programu hii kwa ajili ya vizazi vijavyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.